Wakazi wa Geita Busanda, kesho ndio siku ambayo tunaanza mkutano wetu katika senta ya Busanda. Kesho Alhamisi tarehe 9 mpaka tarehe 12 Jumapili saa 9 kamili tutakuwa tukikutana katika viwanja vya Busanda Center. Kwa hiyo ninakuomba sana usikose katika mkutano huu. Mimi mchungaji Lazaro Samwel Kilala ambaye ni mhubiri, nikiwa pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili Rosika ambaye anatokea Mwanza na mimi natoka Dar es Salaam. Tutakuwepo na waimbaji mbalimbali watakuwepo hiyo siku ya kesho kwa hizo siku 4 tu. Kwa hiyo ninaomba usikose katika mkutano ambao tunauanza siku ya kesho Alhamisi saa 9 kamili katika senta ya Busanda. Naomba ulete wagonjwa, leta watu wenye matatizo mbalimbali. Yesu mtenda miujiza yupo kwa ajili ya kuponya, lakini pia Yesu yupo kwa ajili ya kuokoa. Asanteni sana marafiki zangu wote wa Facebook, wa YouTube, wa TikTok, lakini pia wa status mnaonifuatilia WhatsApp status, na wote mnaonifuatilia katika mitandao ya kijamii kwenye magrupu yote. Mungu awabariki sana na kuwainua. Ni mwaka 2025, mwaka wa kazi. Mungu ameona tuanzie Tanzania, lakini tukimaliza tutakuwa na maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa karibuni katika mkutano wa kesho. Mahubiri yatakuwa yakiletwa pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukihitaji maombi na maombezi pia utakuwa ukipata. Kwa hiyo ninawakaribisha sana marafiki zangu, ninawapenda sana na ninawathamini na ninawaombea. Mungu ni shahidi, kila siku lazima niwataje mbele za Bwana marafiki zangu. Mko ni maelfu mnaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna wale ambao tutataja majina, lakini kuna wale ambao sitataja majina, lakini muelewe ya kwamba ninawapenda na ninawaombea. Lakini kwa wanainjili wote naombeni maombi yenu, endeleeni kuombea mkutano ukawe mkutano wa baraka, watu waokolewe, watu wafunguliwe. Kwa hiyo Mungu akubariki mwanainjili. Lakini pia unayetamani kuzunguka kwa ajili ya injili pamoja nami, inawezekana kwa njia moja una uwezo wa kuja kabisa, au ukatuma sadaka yako kwa ajili ya kushiriki baraka za kupeleka injili maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania, vijijini na mjini.